Namibia imemchagua rais wa kwanza mwanamke baada ya chama tawala cha SWAPO kutangazwa mshindi wa uchaguzi uliofanyika wiki iliyopita.
It's an honor.
Tume ya uchaguzi ya Namibia ECN imemtangaza makamu wa rais Netumbo Nandi-Ndaitwah mshindi wa uchaguzi huo kwa kupata zaidi ya asilimia 57 ya kura, akifuatiwa na mgombea wa chama kikuu cha upinzani cha Patriots for Change IPC Panduleni Itula aliyepata asilimia 25.5. Itula na chama chake cha IPC hata hivyo wamesema hawayatambui matokeo ya uchaguzi huo ambao wanadai ulikumbwa na udanganyifu mkubwa. Nandi-Ndaitwah mwenye umri wa miaka 72 anakuwa mwanamke wa kwanza kuitawala nchi hiyo ya kusini mwa Afrika iliyoongozwa na chama cha SWAPO tangu ilipopata uhuru mnamo mwaka 1990. Kiongozi huyo amesema kuwa baada ya ushindi atajikita kupambana na changamoto kubwa ya ukosefu wa ajira kwa vijana na kuwekeza zaidi katika nishati ya kijani na miundombinu. Akifafanua namna ya kukabiliana na baadhi ya changamoto wakati wa kampeni zake, aliahidi kutengeneza nafasi zaidi za ajira kwa kuvutia uwekezaji kwa kutumia diplomasia ya uchumi.